Aliujua au hajaujua? Wa fadli ihtisali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال، أعاذنا الله من النار. أيها الناس عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu, enyi waja wa Allah, na wahusia kama vile ambavyo nimeitanguliza nafsi yangu kuihusia kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad alayhi afdalu salat wa atamu taslim, qul, sema Muhammad, waambie hao umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala na atakusameheni madhambi yenu. Ayuha alahibba, enyi ndugu katika imani, jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo kubwa ndugu katika imani. Dhakara al-Imam az-Zahabi, ametaja al-Imam az-Zahabi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Siyar A'lam an-Nubala, kwenye kitabu chake alichokiita Siyar A'lam an-Nubala, Annahu fi zamani al-khalifati al-wathiq billah, kwamba katika zama za utawala wa khalifa ambaye alikuwa anaitwa al-Wathiq billah, wa fi fitnati khalq al-Quran, na ni katika kile kipindi cha fitna ya khalq al-Quran. Yani wako baadhi ya mashekhe ambao waliwalazimisha Waislamu waseme kwamba al-Quran makhluq, Qur'ani ni kiumbe cha Allah na sio maneno ya Allah, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad wasalafu salihu wote hao wanasema wazi kabisa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma kalam Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mwambie mtume wake, mmoja yoyote katika washirikina akikutaka ulinzi, mpe ulinzi ili akae karibu na wewe, ili aweze kuyasikiliza maneno ya Allah. Yuriduna an yubadilu kalam Allah, kuna watu wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hivyo kwamba Qur'an ni maneno yake. Mtume alayhi salatu wassalam katika misimu ya hija anawalingania Makuraishi, Makuraishi wanamkatalia, wanakuja watu wa miji mbalimbali, anawaambia man yahmiluni ila qaumihi, enyi watu, nani atanibeba, nani atanichukua mimi anipeleke kwa watu wake, liuballigha kalama rabbi, ili nikayafikisha maneno ya Mola wangu, yani Qur'an. Fa inna quraishan manauni, kwani Makuraishi wamenizuia mimi nisiyafikishe maneno ya Allah. Huyo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anathibitisha Qur'ani ni maneno ya Allah. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wakati analingania, anawaita watu kwenye Uislamu, anawasomea Qur'an, wanamuuliza ya Aba Bakr, Abu Bakar Siddiq, ahadha kalamuka au kalamu sahibika? Haya maneno unayotusomea haya ni maneno yako au maneno ya huyo rafiki yako Muhammadi? Qala, asema Abu Bakar Siddiq, la, hapana, laisa bikalami, haya si maneno yangu wala si maneno ya Muhammadi, bal huwa kalamu rabbi, haya ni maneno ya Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Abu Bakr Siddiq min as-salaf as-salih. Kwa hiyo limethibiti hivyo kwa Allah na mtume na salafu salih kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika utawala wa Alwathiq billah kukatokea mabwana wa kibid'a wakawa wako pamoja na kiongozi. Kama wanavyofahamu watu wa bid'a siku zote hujikombakomba kwenye viongozi, wakaweka msimamo, yoyote atakayesema Qur'ani ni maneno ya Allah aadhibiwe, ikiwezekana afe. Miongoni mwa watu waliokufa kwa sababu ya tuhuma hiyo ni Muhammad bin Nuh. Alikuwa ameingizwa kwenye kinyumba kimoja, yeye na Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, wanapelekwa kwa mtawala, yeye akafa njiani, Muhammad bin Nuh rahimahullah. Sasa al-Imam al-Wasiqi Allah mrehemu, katika fitna hii ya khalq al-Quran, wakati ametulia, faudkhila alayhi shaykhun muqayyad, mara akaingizwa bwana mmoja shekhe ambaye amefungwa kweli kweli. Bwana huyo alikuwa anaitwa Abu Abdurrahman Al-Adrami rahimahullahu ta'ala. Akaingizwa kwa al-Imam al-Wasiq, Akiwa amefungwa minyororo. Kwa nini? Kwa sababu anasema Qur'ani ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe cha Allah. Alipoingizwa kwa al-Imam al-Wathiq, faqala lahu al-khalifatu, khalifa al-Wathiq akasema kumwambia yule shekhe, ya Sheikh Abdurrahman, ya Sheikh Aba Abdurrahman, ewe Sheikh Aba Abdurrahman, Nadhir Ahmad ibn Abi Duad, kama unataka upone usiadhibiwe na usife, naomba ufanye munadhara wewe na Ibn Abi Duad. Ibn Abi Duad ni gogo la ahli albid'a wal ahwa fi zamanihi, na khalifa yuko kwenye upande wake, anamwambia sahibu sunna as-salafi, fanya naye munadhara huyu, ukimshinda na kuja kwako, akikushinda umekwisha. Faqala lahu alkhalifa dhalika, khalifa akamwambia hivyo. Faqala lahu shaykh, yule shaykh wa kisalafi akamgeukia Ibn Abi Duad akamwambia, ya Ahmad, ewe Ahmad, akhbirni an maqalatika hadhi, hebu nieleze vizuri kuhusiana na haya maneno yako. Yani alqaula bikhalqi alquran, anamaanisha haya maneno yake kwamba kusema Qur'an ni kiumbe cha Allah na sio maneno ya Allah. Amwambia hal hiya maqalatun wajibatun, haya ni maneno ya wajibu, dakhilatun fi aqdi ad-din, yameingia kwenye kifungo cha dini. Fala yakunu dinu kamilan hatta tuqala fihi, kwamba dini ya mtu haiwezi kukamilika mpaka aseme maneno hayo. Unamaanisha hivyo? Qala na'am, akamwambia ndiyo, haya ni maneno yoyote ambaye hatakuwa na msimamo huo dini yake haijakamilika. Qala, akamwambia tena, fa akhbirni an rasulillah, sasa hebu nieleze kuhusiana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hina bu'itha, pale alipotimilizwa, hal satara shay'an mimma amara Allah bih, je, kuna kitu alichokistiri alichokificha katika vitu alivyoamrishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, min amri dinihi, katika mambo ya dini ya Waislamu? Qala la, akasema hapana, hakuna kitu mtume alificha. Qala fadaa al-ummata ila makalatika hadhi, kwa hiyo watakoniambie mtume alilingania umma kwenye hayo maneno yako kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah, mtume aliwahi kufanya hivyo? Fasakata Muhammad Ahmad bin Abi Duad akanyamaza, maana hana jibu. Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi sema hata siku moja kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah, ikabidi hana jawabu, akanyamaza. Faltafata ash-shaykh ila al-Wasiqi, Sheikh Abu Abdurrahman al-Adrami akamgeukia al-Imam al-Wasiqi waqala, akasema ya amira al-mu'minina wahidatun, ewe amira al-mu'minina, hesabu moja hilo, nimempiga goli huyo, hana jawabu hapo. Twende sehemu ya pili. Faqala Sheikh Abu Abdurrahman akasema, mwambia Ibn Abi Duad, fa akhbirni anillah, hebu niambie kuhusiana na Allah. Hina qala, pale aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ni dini, maana dini iliyokamilika. Amwambia sasa, hal kana sadiqu fi ikmali dinihi, je, alikuwa Allah ni mkweli kwenye kuikamilisha dini yake, ilikuwa imekamilika kweli? Au anta sadiqu fi nuqsanihi, au wewe ndo mkweli kuhusiana na upungufu wa hiyo dini, kwa sababu Allah asema ilikamilika, na wakati huo Kamilika, Qur'ani ni maneno ya Allah. Lakini wewe leo unaituhumu Qur'ani kwamba haijakamilika kwa sababu umeongeza kitu kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah na ili Allah hajalizungumza. Sasa mkweli ni nani? Ni wewe au ni Allah? Hata yuqala bimaqalatika hadhi, ili watu washike hiyo kauli yako kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe cha Allah. Fasakata, yule bwana akanyamaza, kashindwa kujibu hata neno moja. Faqala Al-Sheikh Abu Abdurrahman, Sheikh Abu Abdurrahman akasema kumwambia Al-Wasiti, Amir al-Mu'minin, ya Amir al-Mu'minin, nadhani umesema utanifuata bwana, ewe Amir al-Mu'minin, khalifa la pili hilo ameshindwa kujibu. Twende la tatu. Thumma qala lahu, akasema akamwambia, ya Ahmad ibn Abi Duad, akhbirni an maqalati, hebu niambie haya maneno yako. Alimaha Rasulullah, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayajua au hayajui haya maneno yako? Kana yaalamuha am la? Qala alimaha. Akafunua mdomo akasema ndio, alikuwa mtume anayajua. Qala Abu Abdurrahman akamwambia, fadaa an-nasa ilaiha, je, aliwalingania watu kwenye hayo maneno yako, watu waamini Qur'ani ni kiumbe cha Allah? Fasakata, ule bwana akanyamaza. Faqala ya amira almu'minina thalathun, ewe amira almu'minin, la tatu hilo limemshinda. Akasimama khalifa, farajaa, akarudi kwenye upande wa Abu Abdurrahman al-Adrami rahimahullahu ta'ala, akamwacha yule mtu wa bid'a. Khalifa akaja kwa mtu wa sunna as-salafi. Haya maneno anayaandika al-Imam az-Zahabi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Siyar A'lam an-Nubala. Qala farajaa al-khalifatu, khalifa akanyanyuka akarudi kwa sahibu sunna baadaha an da'wati nnasi ila hadhihi albid'a, kisha baada ya hapo akaacha kabisa kuwalingania watu tena kwenye huu uzushi. Hapo mwatakikana muwe na tanaba, mzinduke enyi watu wa sunna, ya kwamba ahlul bid'a wal ahwa siku zote huja na shubha ambazo hawana dalili ya kuzithibitisha shubha zao hizo, isipokuwa wanatafuta maneno maneno tu ya kuwaajidi katika madai yao.